Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 9, 2023, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwenye kurasa za mbele kwa asubuhi ya leo ya Jumamosi. Gazeti la Habari Leo linaanza na habari ukurasa wa 3, watakaokwamisha ujenzi shule 212 za kata kukiona. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, sema watakaokwamisha ujenzi shule 212 za kata kukiona. Lakini kigogo polisi astaafu akikumbuka uamsho uchaguzi 2010. Kigogo polisi astaafu akikumbuka uamsho uchaguzi 2010. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Samia ataka 75% mbegu bora zizalishwe nchini. Samia ataka asilimia 75 ya mbegu bora zizalishwe nchini. Aitaka Afrika kuwekeza kilimo kukuza uchumi. Mkutano wa AGRF waja na maazimio 8. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania na Malawi za kubaliana huduma za kidigiti. Tanzania na Malawi za kubaliana huduma za kidigiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Shahidi au bana utetezi mauaji ya dada bilioni ya Msuya. Shahidi au bana utetezi mauaji ya dada wa bilioni ya Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini mikoa 6 watoto milioni 3 kuchanja polio. Mikoa 6 watoto milioni 3 kuchanja polio. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Majaliwa alia wanaokosesha mapato. Huyo ni Kassim Majaliwa alia na wanaokosesha mapato. Aagiza mifuko kubaini uwepo wa risiti feki. Aagiza mifumo kubaini uwepo wa risiti feki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema Uganda ya kwama Ghana Angola za fuzu AFCON. Uganda ya kwama Ghana Angola kufuzu AFCON. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 22. Lakini Mwakinyo Okwiri kuwania mkanda Septemba 29. Huu ni ulimwengu wa masumbwi. Mwakinyo na Okwiri kuwania mkanda wa Septemba 29. Lakini Watanzania wafurahi Stars kufuzu. Watanzania wafurahi Stars kufuzu. Rais Samia aipongeza aipa milioni 500. Rais Samia aipongeza na kuipa milioni 500. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za nyuma. Lakini kuangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe inaanza na habari inayosema Majaliwa ataka mfumo kutambua risiti feki na halali. Awaagiza wataalamu wa mifumo na TEHAMA wabuni programu tumizi ya kuweka na kutambua risiti halali na risiti feki na kujihakikishia mapato yote yanakusanywa yanaingia serikalini. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini vifaa milioni 16, vifaa vya milioni 1.6 kujipima ukimwi vyasambazwa nchini. Vifaa milioni 1.6 kupima ukimwi vyasambazwa nchini. Lakini serikali kuongeza fedha za kigeni kupunguza athari za kiuchumi. Serikali kuongeza fedha za kigeni kupunguza athari za kiuchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Lissu kilimo chenu ni cha nchi hii. Lissu kilio chenu ni cha nchi hii. Huyo ni Lissu wasema kilio chenu ni cha nchi hii. Awaambia wakazi wa Ngorongoro jana, awataka wakichague chama ili kuwarudishia mipaka yao. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti ya Tanzania Yetu linaandika habari kauli iliyowatia moyo Stars kabla ya mchezo na Algeria. Kauli iliyowatia moyo Stars kabla ya mchezo na Algeria. Katibu mkuu utamaduni, sanaa na michezo, tuna mengi ya kujifunza kwa Algeria. Tuna mengi ya kujifunza kwa Algeria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiangazia gazeti letu la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele kabisa inayosema Tanzania na Kongo sasa hakuna visa.
Lakini mikoa 6 kupata chanjo ya polio. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, mikoa 6 kupata chanjo ya polio. Majaliwa awaweka kikangoni maafisa usuhuli. Majaliwa awaweka kikangoni maafisa masuhuli. Aagiza usimamizi mzuri wa mapato na matumizi ya fedha za umma. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Watumishi wa umma watakiwa kufanya kazi kwa weledi kwa kutumia mifumo sahihi. Watumishi wa umma watakiwa kufanya kazi kwa weledi kwa kutumia mifumo sahihi. Lakini kuna habari ukurasa wa pili inasema TANAPA yapeleka kikosi cha kuzima moto mlima Kilimanjaro. TANAPA yapeleka kikosi cha kuzima moto mlima Kilimanjaro. Lakini uwanja wa ndege Dodoma kufanya kazi saa 24 kuanzia Oktoba. Uwanja wa ndege Dodoma kufanya kazi kuanzia saa 24 Oktoba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Robertinho atolea uvivu safu ya ulinzi. Robertinho atolea uvivu safu ya ulinzi. Yakub aanika siri za Aziz Ki. Huyo ni Yakub aanika siri za Aziz Ki. Lakini kimataifa, Ronaldo sishindani tena na Messi. Huyo ni Ronaldo asema sishindani tena na Messi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele, na yenyewe linaanza na habari inayosema wazima moto 134 wapelekwa kuzima moto mlima Kilimanjaro wakiongozwa na TANAPA. Huyu ni habari ya moto ndani ya mlima Kilimanjaro. Zima moto 134 wapelekwa kuzima moto mlima Kilimanjaro wakiongozwa na TANAPA. Lakini Royal Tour yavunja rekodi ya watalii na mapato. Royal Tour yavunja rekodi ya watalii na mapato. Watalii kutoka nje milioni 1.66 watembelea Tanzania ndani ya mwaka mmoja, huku mapato ya utalii yakifikia dola bilioni 2.995. Lakini Dr. Basi abainisha kuwa takwimu hizo hazijawahi kufikiwa tangu kuasisiwa kwa taifa la Tanzania. Lakini Tanzania abebwa na rekodi mbalimbali za Afrika na dunia, ikiwemo kuwa miongoni mwa nchi za Afrika zenye tembo na faru wengi, huku ikiongoza dunia kwa kuwa na simba na chui wengi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini uwanja wa ndege Dodoma sasa saa 24 kufikia Oktoba. Hivyo ni viwanja vya ndege mkoa wa Dodoma sasa vifanya kazi masaa 24 mpaka ifike Oktoba. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini waziri mkuu atoa maagizo mazito akiahirisha bunge. Waziri mkuu atoa maagizo mazito akiahirisha bunge. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mkutano wa AGRF waacha neema da. Mkutano wa AGRF waacha neema da. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari inayosema mshiriki Miss Africa Uingereza afurahia shindano. Mshiriki Miss Africa Uingereza afurahia shindano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Watanzania wafurahishwa na Taifa Stars kufuzu AFCON. Watanzania wafurahishwa na Taifa Stars kufuzu AFCON. Lakini kigogo Simba afichua mipango yao. Kigogo wa Simba afichua mipango yao. Huku kimataifa, Ronaldo sijawahi kuwa rafiki wa Messi. Huyo ni Cristiano Ronaldo mkana Messi, asema sijawahi kuwa na urafiki na Messi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hapa kini bado kuna habari picha ikionyesha Watanzania ikionyesha Taifa Stars baada ya kushinda kufuzu fainali za AFCON Afrika wakishangilia katika viwanja vya Algeria baada ya kutoka suluhu ya bila bila ambayo imewapeleka mpaka kuingia sasa rasmi katika mashindano ya Afrika kwa kufuzu. Hii ni gazeti lako la Wamachinga na habari picha ikionyesha bendera ya Tanzania ikiwa inapepea katika viwanja vya Algeria. Lakini gazeti lako la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi njema.